Hii hapa kwa umoja wetu tumekutana vyama 8 na tumeona ni busara tukazungumza kabla ya kesho kuanza kampeni. Ndugu zangu, nimeona ni vema tukafanya mazungumzo ya dhati kwa mustakabali mpana na maslahi mapana ya nchi yetu. Leo hii kuna baadhi ya vyama vingine wameweza kuongea na waandishi wa habari na kuweza kutoa matamko kwamba ni lazima wagombea wao walioenguliwa warejeshwe haraka iwezekanavyo, vinginevyo damu itamwagika. Mfano mdogo tu nataka nizungumzie wilaya ya Kinondoni. Kinondoni kwa ujumla wake ina mitaa 106. Sisi vyama vya upinzani katika mitaa 106 tunawagombea kwa ujumla wetu mitaa 61. Na pia tuna wajumbe wa kamati za mtaa kwa wilaya ya Kinondoni wasiopungua 122 ambao sasa sisi kama vyama tumejipanga kikamilifu. Kesho tunaanza kampeni rasmi. Lakini mbaya zaidi, vyama ambavyo vinatoa matamko haya ya kutoa uchochezi ndani ya nchi yetu, wao pia ingawa wanasema wagombea wao warejeshwe ili kampeni ziendelee, cha kushangaza na kama si adaa kwa wananchi, kesho Mheshimiwa rafiki yangu Tundu Antipas Lissu anazindua kampeni Ikungi, Singida. Sasa leo hii mnapoambia Watanzania ya kwamba wagombea wenu warejeshwe, je, hiyo kampeni unayokwenda kuizindua Ikungi unakwenda kumnadi mgombea wa chama gani? Na vile vile mwenyekiti mwenzangu Mheshimiwa sana Aikaeli Mbowe naye atakwenda kuzindua kampeni Tarime. Kwa hiyo bado tunajiuliza maswali ambayo pengine anaweza akakosa majibu. Wewe Mheshimiwa Mbowe unakwenda Tarime kuzindua kampeni ya wagombea wa chama gani? Kwa sisi tuna imani ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa mama yetu mpendwa ambaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alitoa tamko kupitia kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, Comrade Emmanuel Nchimbi, akaiomba TAMISEMI ya kwamba wale wagombea wenye makosa madogo madogo tumieni busara muweze kuwarejesha. Sisi hapa miongoni mwetu ni mfano wa vyama ambavyo wagombea wetu walienguliwa kwa makosa madogo madogo, lakini kilio chetu kwa nchi kimesikika na baadhi ya wagombea wengi, sio wilaya ya Kinondoni, ni nchi nzima, wameweza kurejeshwa, na hatimaye kesho sisi tumejipanga kikamilifu. Ombi letu sisi kama umoja wetu wa vyama, tunachokiomba Watanzania muwapuuze viongozi wa aina yoyote au wa chama chochote, bila kujali chama kikubwa wala kidogo, watakao kuja huko mitaani kwenu, vijijini kwenu, katika vitongoji vyenu, kwenda kunadi chuki. Amani yetu tulionayo ni amani ambayo tumeihifadhi kwa muda wa miaka mingi, hatimaye mpaka Tanzania imekuwa ina muonekano sawia kwenye ulimwengu mzima kwamba ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo hii amani tulionayo lazima tuibebe.
Ninawaasa wale ambao vyama ambavyo labda wao mtaa fulani hawakuweka mgombea wao ameenguliwa, watuunge mkono wapinzani wenzao, kwa sababu lengo si kuiondoa CCM, sisi tu wapinzani wenzao, wasiwe wabinafsi, waache ubinafsi.
Wahamasishe watu wao, wapiga kura wao waje kupiga kura kwenye hivi vyama ambavyo vimebaki, kuliko kwenda kuhamasisha machafuko kwenye wilaya ya Kinondoni. Wilaya ya Kinondoni ni wilaya ambayo ndio wilaya kongwe kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Pia ni wilaya ambayo ina amani. Mimi nawaasa tu wale ambao wamekosa nafasi kuweka wagombea pale. Sisi wengine vyama vyetu vimesimamisha pale wagombea, watuunge mkono, na sisi kwa tulikokosa tutaunga mkono wao, kwa sababu vyama vyote unavyoviona hapa Tanzania, hapa Kinondoni angalau wamepata sehemu moja moja. Ukikosa Kinondoni Kawe umepata, ni wilaya hiyo ya Kinondoni. Ukikosa Tandale Anasifu umepata, ni wilaya hiyo hiyo ya Kinondoni. Kwa hiyo watuunge mkono sisi ambavyo vyama vyetu tumekosa pale Kimanasifu, nimeweka Tandale, waje tuunge mkono. Wewe umekosa, umepata Kawe, mimi nimepata kwa tumbo, njoo niunge mkono mimi kwa tumbo, nina mgombea wangu pale. Kwa hiyo kuliko kuleta machafuko ambayo hana maana.
Vyama vyote tumeguswa kwa makosa mbalimbali za kanuni za uchaguzi, lakini kuna utaratibu wa kufata yanapotokea hayo makosa, unapoinguliwa au kuwekewa pingamizi. Sisi kama chama cha UMD naamini na vyama vyote hapa tumefuata hizo taratibu, na yale makosa madogo madogo yameweza kufanyiwa kazi, lakini mengine yako kwenye hatua za rufaa na tunaamini yatakwenda vizuri. Lakini pamoja na hayo yote, hata nyumba zetu huwa zina kasoro, lakini bado tuko kwenye ndoa kwa sababu tunaamini ndio maisha. Kuna maisha kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kuna maisha baada ya uchaguzi. Bado sisi ni Watanzania, lakini pia bado sisi ni Wanakinondoni. Kesho tunaingia kwenye hatua ya kampeni. Ombi langu kwenu wanahabari, ambao nyinyi ndio mnatuhabarisha sisi na wenye vyama na wasiokuwa na vyama, hususan kundi ambalo ninaliongoza la wanawake na viongozi wenzangu wa vyama. Tunaenda kwenye kampeni, tukafanye kampeni za kistaarabu. Niwaombe sana wana Kinondoni wenzangu, kuna maisha baada ya uchaguzi, lakini pia